Naam, karibu tena mtazamaji. Wakazi na viongozi wa shamba la Mailwa kwenye kaunti ya Kajiado wamewaonya viongozi wa kisiasa na maafisa wa serikali dhidi ya kuingilia kati masuala ya ardhi ya jamii hiyo, wakidai kwamba kuna juhudi za kisiri za kuigawa ardhi hiyo kinyume na makubaliano ya awali ya matumizi ya ardhi hiyo. Kwa mujibu wa wakazi hao, baada ya ugavi wa ardhi kufanyika, baadhi ya maeneo yalitengewa matumizi ya kilimo. Hata hivyo, wamelalamikia kile wanachokitaja kuwa ni uingiliaji wa moja kwa moja wa usimamizi wa kaunti ya Kajiado katika masuala ya ardhi ya Mailwa, jambo ambalo wanaloamini kwamba linaibua hofu ya kufifisha haki za wakazi na kuchochea mgogoro hata zaidi. Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa taasisi zinazohusika za serikali ikiwemo Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi nchini EACC, Wizara ya Ardhi kuchunguza kwa kina madai ya ufisadi na uuzaji wa ardhi hiyo kiholela katika kaunti ya Kajiado.
Hili shamba ni mali ya Mailwa Group Ranch na tuko na title hapa.
Yes.
Tuko na title hapa, ndio hii, tuko na title hii ya hii shamba, na shamba ni ya Mailwa Group Ranch, sio property ya county.
Yes.
Na leo tumefanya resolution kama members wa Mailwa Group Ranch na viongozi wetu, tukasema ya kwamba hili shamba ama shamba lingine halitainyakuliwa na watu wa nje. Tuko na viongozi wetu ambaye ikiongozwa na Jackson Maraswa, wao ndio wamepewa mandate na sisi wanachama na serikali iweze kuwakatia members shamba. County hana haki kuingilia mahali hapa.
Hii ni shamba hilo amekubaliwa na Mwenyezi Mungu tukue ndani, sababu sisi amesaliwa katika hii shamba, na sisi hata kubali kutoka mtu ingine haja kuja kugrab akuwa apiganishe sisi.
Sisi tutapeleka malalamiko yetu na tumepeleka kwa ofisi mingi, na tunataka sasa hatua ichukuliwe. Hiyo mashamba yote lengo yamefence pale mpaka sheria ifuatwe. Na tunatangazia wafanyikazi wote wa serikali na watu wote ambao wamepewa nyadhifa katika serikali, wacheni wizi, wacheni kuiba, tumieni ile mshahara mumepewa, ile ofisi mumepewa, don't abuse.